Harmonize mjui?
Simjui mzee.
Uno. Everybody say uno.
Nyingine?
Eh bana, nyimbo Harmonize mfahamu?
Ni msanii wa hapa da au mkoa gani?
Hapa da na
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ya juzi hapa Lavalava na Diamond wameachia ngoma moja hivi, na katika hiyo ngoma ndani yake wamemtaja Harmonize. Unadhani sasa hivi kuna issue gani ambayo inaendelea? Harmonize akiimba lazima amtaje Diamond, hata kama sio kumtaja kwa jina, hata kama kwa picha lazima awepo, yani ishara ya Diamond. Na sasa hivi Diamond naye amejibu, amemtaja Harmonize. Unadhani hapa katikati kuna kitu gani wewe kama mwana music?
Do I say Harmonize yupi kwanza?
Harmonize.
Harmonize?
Fahamu Harmonize mzee?
Hamna, simfahamu.
Harmonize, Konde Boy.
Kafanya kazi gani?
Harmonize mjui?
Simjui mzee.
Uno. Everybody say uno.
Nyingine?
Eh bana, nyimbo Harmonize mfahamu?
Da I say, unajua Bongo kuna wasanii wengi.
Ndio.
Yeah, Bongo kuna wasanii wengi alafu mimi sijakaa sana Tanzania.
Ukizungumzia wasanii ambao wana trendi sana hapa Tanzania, Diamond, Alikiba na huyo Harmonize. Wewe unasema mfahamu kabisa Harmonize?
Alikiba namjua vizuri sana.
Kwa ni muda mwingi unatumia ukiwa Tanzania au nje ya Tanzania?
Na utumia nikiwa Tanzania na nje pia. Kwa sababu sasa hivi unajua mitandao mingi. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata katika simu yako au uonagi mtu ambaye anaitwa Harmonize?
No. Hapana.
Serious?
Hapana, sijawahi kuwa na nyimbo ya mtu kama, yani sijawahi kuwa na nyimbo umesema nani?
Harmonize.
Harmonize.
Yes.
Hapana.
Umfahamu?
Mimi simjui mzee.
Bwana, lazima nikusikilizishe. Lazima nikusikilizishe. Mambo hii kali.
Mimi simpati mzee.
Harmonize. Umjui kabisa Harmonize?
Ni msanii wa hapa da au mkoa gani?
Wa hapa da, na huyu msanii alitoka katika lebo ya WCB. Yaani zamani alikuwa chini ya Diamond. Ukizungumzia timu ya Diamond basi na Harmonize alikuwepo.
Nikisikiliza nyimbo yake itakuwa poa. Maybe naweza nikamkumbuka au nikahisi labda pengine nishaye kumuona hata mitandaoni.
Timu Harmonize hajulikani msanii wake.
Hamna, unajua wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Yeah. Umesema Uno
Uno ameimba nyimbo nyingi. Bonge moja msanii ambaye sasa hivi anamsumbua sana Diamond. Yaani Diamond akilala usiku amfikiria Alikiba.
Diamond. Mimi sidhani kama kuna msanii wote ambaye anaweza kumsumbua Diamond.
Kweli?
Kuanzia hapa Tanzania mpaka nje.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini?
Unajua hata Alikiba kwa sasa hivi mimi kitu ambacho naweza nikamshauri ni kwamba angejaribu kutengeneza mazingira ya kujifunza kwa Diamond. Kwa sababu kutangulia sio ndo kufika. Unaweza katangulia alafu mtu aliyomwacha nyuma akatangulia yeye kufika. Unajua eh? Lakini pia nataka tukubaliane na hali jinsi ilivyo. Yeah. Kwa hiyo usije ukataka kushindana na mtu ambaye alitangulia kununua gari alafu ndo ukakata wewe ulitangulia kununua gari alafu mwenzako akafuata kwa sababu bwana mimi ndo wa kwanza. Hiyo haipo bro. Yeah. Kwa sababu muziki mzuri hata unaujua. Na kila mtu mwenye kusikia na mwenye kujitambua basi muziki mzuri unaujua. Yeah, kwa hiyo muda mwingine unaweza ukataka kushindana na mtu alafu watu wakakutoa akili. Unajua eh? Siwezi kusemea namtoa akili Diamond da nani Alikiba, lakini mimi nazungumzia kwenye ukweli. Kwenye ukweli tunataka tukubaki kwenye ukweli. Unajua eh? Tunapomuona mwenzetu katangulia tunataka tumpe support ili afike zaidi, atutengenezee njia. Yeah, Diamond anajua
Unadhani Alikiba anatakiwa ajifunze kitu gani kwa Diamond?
vitu vingi sana.
Kama kipi mzee?
Yaani unajua Alikiba na kitu kimoja ambacho watu hawakijui. Nakumbuka kuna siku nishai kuingia kwenye Insta nikajaribu kumtafuta kuangalia akaunti yake. Na ni mara moja. Kwa sababu huwa mimi sijawahi kumfuatilia. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza. Nijaribu kuingia kwenye akaunti yake, hakuna hata mtu mmoja ambaye kamfollow. Unajua? Lakini ukiangalia hapa Tanzania kuna Clouds, kuna Wasafi, kuna EFM, kuna TV nyingi, kuna redio nyingi. Kuna media nyingi ambazo zinamsupport. Unajua? Lakini hakuna hata media yote ambayo ikaifollow, ni kitu ambacho hakipo. Kwenye uimbaji pia bado ana zile style za kizamani. Unajua eh? Japo kidogo anajaribu kujitahidi. Nishawahi kusikiaga nyimbo yake kwa mtu kwenye simu ya rafiki yangu, kwa sababu mimi sinaga nyimbo zake yeye mpaka baadhi ya wasanii wengine wachanga. Kwa hiyo nishawahi kusikiaga nyimbo yake, sikumbuki inaitwaje, lakini alijitahidi kidogo, lakini bado
Nyimbo gani?
sikumbuki vizuri kwa sababu mimi sio mfuatiliaji sana nyimbo za Alikiba, lakini namfahamu kama Alikiba
Ni katika nyimbo zake za zamani au za sasa hivi mpya mpya?
za sasa hivi. Yeah.
Hata za zamani pia, kwa zamani zipo nyimbo zake ambazo, na ndio maana nikwambia zamani alikuwa anafanya mziki wa zamani, ilikuwa ni kazi mzuri, lakini sasa hivi dunia imebadilika sana. Unajua eh? Hatuwezi kufanya mziki wa zamani tukaufanya sasa hivi. Yeah. Na ndio maana hata baadhi ya style za nguo pia tunazovaa sasa hivi na za zamani tofauti. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike. Na sifa ya msanii ni kubadilika. Uwe unaigiza, uwe unaimba.
Lazima ubadilike.
Sifa ya msanii yoyote ni kubadilika. Uwe na mabadiliko. Ukiwa na mabadiliko wewe ndio msanii. Kama huwezi kubadilika wewe sio msanii.
Ya, kwa hiyo sasa nani king wa Tanzania? Kwa sababu mpaka sasa hivi king, ukisikia king wa Tanzania ni Alikiba.
Yeah.
Sasa hivi king apewe nani?
Alikiba sio king. Unajua kuna kupewa jina alafu kujipatia jina wewe mwenyewe. Ushanisoma eh? Kwa hiyo ye kama anajiita king, yeye na familia yake na baadhi ya watu ambao maybe wanafuata nyayo zake. Ushanisoma? Lakini mimi sikufichi. Bongo kiufupi hakuna mfalme wa mziki wa Bongo. Lakini kuna watu ambao wanatutengenezea njia, wanatakiwa wapewe heshima zao. Lakini sio king. Unajua? King bado hajapatikana. Na ndio maana nikakwambia ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya mziki, mimi nikiwasikiliza naona, siwezi kuwataja kwa majina, lakini naona ni bado sana. Ndio mfano ambao nilikuwa nimekupatia kwanza ni kwamba ukimuona kama wewe ni driver pikipiki, ukimwona driver pikipiki mwingine anapita barabarani, unajua bwana huyu jamaa mimi simuwezi kwa kuendesha, unamweza. Iko hivyo. Yeah.
E bana, umeeleweka sana na mashabiki wengi sasa hivi wanakutazama, pia mashabiki wa King Kiba pia wanakutazama. E bana, historia yako wewe fupi ya kufika Dubai na maisha yako kiujumla, ulianza lini?
Ndugu yangu, hiyo ni story ndefu sana ambayo hata pia sometimes nikikumbuka huwa nalia sana. Yeah, huwa nalia sana kwa sababu mimi nimepitia mazingira magumu sana. Nimepitia mazingira magumu kwa sababu kipindi ambacho mimi nakuwa, yani napata kujitambua kidogo, wazazi wangu walikuwa wameachana. Unajua eh? Alafu bro wangu alikuwa Dubai kipindi hiko, alikuwa Dubai na alikuwa na aso tu maisha ya kawaida na alikuwa anafanya kazi kule. So wazazi wangu wanaachana, mimi nilikuwa bado mdogo. Alafu unajua wazazi ni kama wazazi, ni tegemezi. Alafu mimi nilikuwa bado mdogo na nilikuwa nasoma darasa la pili. So wazazi wangu walivyoachana, mimi nikawa napitia kipindi kigumu mimi na wadogo zangu, japo kaka zetu ndio hivyo walikuwa wameshatoka, unajua. Mimi nikabidi niache shule darasa la pili. Nimeacha shule nikiwa bado sijui kuandika vizuri na kusoma vizuri. Unajua? Baada ya hapo anko wangu akaja kunichukua, nilikuwa kijijini, akaja kunichukua, nikaja naye town. Baada ya haso za pale na za hapa na pale, ndio kipindi ambacho pia nilikuwa nafanya na muziki na najaribu before. Lakini ikatokea kama bahati, bro wangu akanipigia simu, akampigia anko simu, bwana mimi namtaka mdogo wangu aje kufanya kazi. Unajua eh? So ikawa kama bahati, nikatengenezewa passport, nikafanya safari kwa mara ya kwanza ilikuwa 2012. Nikaelekea Dubai. Dubai nikakaa kama mwaka mmoja na miezi mitano, kitu kama hiko. Mwaka mmoja na miezi mitano mimi ikabidi nirudi Tanzania kutokana na changamoto za sehemu ambayo nafanyia kazi. Ilikuwa supermarket, lakini mshahara ambao nilikuwa nalipwa ulikuwa ni mdogo sana. Japo nimepitia maisha magumu au ni mtoto wa maskini, lakini nilikuwa naweza nikapoteza miaka mingi zaidi bila mafanikio. Ni mbaya sana. Kwa sababu kwa upande wangu nikipoteza lisali moja bila kufanya kitu cha maana ni tatizo kwangu. Hivyo. So nika nimefanya nika resign mkataba, nikarudi Tanzania. Baada ya kurudi Tanzania nikakaa kama miezi miwili mitatu, nikapata simu kwa rafiki yangu alikuwa Arusha. Nikaenda Arusha nikawa nauza CD. CD zile za kutembeza. Unajua eh? Nilivyoenda Arusha kulikuwa na CD tu kama 15, maskini ya Mungu, ndogo sana. Nilikuwa natembeza kwenye bar na nini, mtu anaweza kakaa, unamuonyesha CD akipenda, anaiangalia, maybe anaweza kanunua. Lakini sasa ndio unakuta na mtu mwingine kutoka lewa, unajua eh? Anakaa na CD karibia hata dakika 15 20, anaifanya anaangalia, afu mwisho wa siku anunui. So hivyo baada ya hapo mimi nikaaso, nikaona pia mafanikio hakuna, nikarudi tena Dar es Salaam, nikaaso mwenyewe, nikapata nafasi ya kazi Omani, nikaingia Omani. Nikafanya kazi Omani kama miaka kadhaa. Baada ya hapo nikarudi Tanzania, nikajaribu hata kuchukua eneo kidogo, unajua eh? Baada ya hapo nikafungua baadhi ya ofisi kadhaa za duka za nguo.
So hivyo baada ya hapo nikafungua baadhi ya biashara, sasa hivi ndio maisha yangu yakawa hapa Bongo. Yeah, lakini sometimes natoka narudi, natoka narudi. Yeah.
Kila msanii upcoming huwa anakuwaga na management. Wewe mtu gani ambaye anasimamia kazi zako?
Yaani kifupi sasa hivi mimi sina mtu ambaye anasimamia kazi zangu, lakini wapo watu ambao mimi naamini sana ushauri. Najua na sio kusema sina mtu ambaye anasimamia kazi yangu, sija nimekataa. No. Sijampata mtu wa kusimamia kazi zangu, lakini pia watu ambao wananipa support kwa mawazo ndio watu ambao nawashukuru sana na nafanya kama ndo manager. Najua kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo najisimamia, lakini familia pia inanishauri, marafiki, mimi naamini sana marafiki. Yeah. Wananishauri bwana, jaribu kufanya hivi, jaribu kufanya hivi, lakini sina management na zipo kazi nyingi ambazo nimezifanya. Nishafanya kazi nyingi na zipo ndani studio kwa Kimambo pale, ndo mtu ambaye anafanya naye kazi sana na ni mtu ambaye ananisupport, ananishika mkono pia. Yeah.
Ushakupeleka kwenye redio yote ngoma yako?
Nishakupeleka Clouds, nishakwenda na kazi ziko mpaka leo zinapigwa Wasafi, EFM na baadhi ya redio zingine tofauti.
Unawaambia nini sasa hivi mashabiki ambao wanakutazama?
Kuna yani sijui niseme vipi, lakini yani nashindwa kuongea, lakini kikubwa kuna moto mwingi unakuja. Yani kuna kazi nyingi sana ambazo zinakuja, wategemee kitu kizuri kwa sababu mimi nafanya mziki tofauti sana. Wajaribu kufuatilia ndani YouTube jina The Boy, watakutana na kazi nyingi sana. So wakisikiliza wenyewe watasema da, kweli jamaa sio mtu mzuri. Unajua, sijisifii, lakini mimi naongea kitu ambacho kipo. Unajua nafanya mziki mzuri na kazi ambazo nafanya sio za copy copy kama baadhi ya wasanii wengine. Mimi nafanya kitu ambacho hujawahi kusikia hata siku moja. Yeah, kinakuwa kitu kipya kwenye masikio ya watu.
Unaenda kumtoa nani sasa katika namba? Kwa sababu katika kila kitu kinakuwaga na wale watu ma legend katika bongo, katika upande mzima wa Bongo Flava. Unaenda kumchomoa nani ku take place ya kwake yeye?
Wasanii ambao wanafanya vizuri wapo wengi kibongo bongo, lakini kwa sababu pia wasanii wapo wengi, mimi siwezi kusema eti nitamtoa fulani, nitafuata fulani, nitafuata fulani. Yaani kiufupi mimi ni kama mwanafunzi ambaye ndio kitu ambacho naamini, kama mwanafunzi ambaye anaanza darasa la kwanza afu walimu wanaona udogo anaweza, tumpeleke darasa la saba. Kwa hiyo mimi nategemea kuanzia kwa yani kama wasanii labda maybe wasanii ambao pengine nitajaribu pengine kuwafikiria na kuwaumiza kichwa ni kama wasanii watatu au wanne.
Yupi na yupi?
Siwezi kuwataja majina, lakini ninapozungumzia wasanii watatu wanne, wasanii ambao wanafanya vizuri Bongo unajua. Kama namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 unawajua.
Harmonize mjui?
Simjui mzee.
Uno. Everybody say uno.
Nyingine?
Eh bana, nyimbo Harmonize mfahamu?
Ni msanii wa hapa da au mkoa gani?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.